Na mtazamaji wa Faida Online TV, hivi karibuni tuliripoti taarifa ambayo inahusu ubovu wa barabara inayotoka Magomeni ama barabara ya Magomeni Mbawala, lakini wengi wanaifahamu kama barabara ambayo inatoka Pacha Mbae kuelekea Mbae sokoni. Mara baada ya kuweza kuripoti taarifa hii, tulizungumza na baadhi ya wananchi watumiaji wa barabara hii, wakatuambia hali jinsi ilivyo, na tuliwakuta baadhi ya wananchi wakiwa wanafukia mashimo ya barabara hii kwa kutumia spetu zao za kawaida. Hivyo basi tulifika TARURA na kuzungumza nao na waliahidi kwamba hivi karibuni watakuja kurekebisha ili iweze kupitika angalau kwa urahisi, lakini mpango mkakati wa barabara hii ni kuwekwa lami moja kwa moja. Hivyo basi serikali imesikia kilio cha wananchi hao na kuweza kufika moja kwa moja kwenye eneo hili na kuweza kuirekebisha barabara hii na kuchongwa kutoka Pacha ya Mbae moja kwa moja kufika Mbae sokoni. Leo hii Faida Online TV tumerudi tena kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watumiaji wa barabara hii, watuambie utofauti wa barabara hii hapo mwanzo na kwa sasa hali ipoje. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na mbele yangu niko na ndugu Emmanuel Mitema ambaye ni dereva bajaji na anapaki hapa, lakini ni mkazi wa Likonde hapa mkoani Mtwara. Tuzungumze naye tuambie hali ya barabara kwa sasa anaionaje akilinganisha na hapo awali. Habari za saizi mkuu?
Safi, vipi kiongozi?
Mimi nashukuru. Kwanza hongereni na majukumu ya kazi.
Asante.
Tuambie, watu wanakutizama kwa sasa hivi. Tuambie hali ya barabara ilivyokuwa hapo awali na sasa hivi, tofauti wake upoje?
Hali ya barabara na sasa tofauti. Hali ya barabara na sasa tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma tumpata sana shida. Yaani kwamba kwa wiki ilikuwa lazima uipeleke bajaji kwa fundi kutokana na sehemu ya shingoni kuharibika vibaba. Unapata misukosuko na nini, vikombe unavivunja vunja. Lakini kwa hali ya sasa hivi barabara naona mambo yamekuwa mazuri kwa sasa hivi.
Faida Online TV tumefika na kuzungumzia hali ya ubovu wa barabara hii ilivyokuwa, na serikali wakaitika kwa haraka sana, manispaa wakishirikiana na TARURA moja kwa moja. Una kipi cha kuambia viongozi hawa wa serikali ambao wamepambana kwa ajili ya kuweza kurekebisha hii kwa haraka?
Mimi nasema kwanza nawapa pongezi, nawapa shukrani kwa utendaji wa hii hali tuliokuwa nayo. Yaani sasa hivi mimi nawapongeza tu kwa kifupi kwa barabara jinsi walivyotujali wananchi wao.
Kwa majina naitwa Masudi Hamsani Mtanda, napatikana maeneo ya Mbae stendi, ni bodaboda wa Mbae.
Sawa, hem tuambie ukiwa kama bodaboda wa hapa Mbae, unazungumziaje barabara hii kabla na baada ya kuchongwa?
Kwa sasa walivyochonga tunashukuru alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri, lakini hapo mwanzo barabara ilikuwa ni mbovu, mabelingi manini tulikuwa tunavunja, lakini nusu shari kwa kuwa imepatikana tunashukuru alhamdulillah.
Okay. Unaizungumziaje serikali ambayo imeitika kwa haraka sana mara baada ya Faida Online TV kuja kuripoti taarifa hii?
Yani hapo mwanzoni bado, lakini kulingana na sasa hivi teknolojia imekuwa na watu wa naniliu TV ya Faida wameweza kuliona. Kwa kifupi wametusaidia vya kutosha tu kutufikishia kwa viongozi husika.
Kama kijana na vijana wenzako ambao mnapatikana hapa Mbae stendi, hali ya usafirishaji wa abiria sasa hivi unaingiza pesa kiasi gani ukilinganisha na hapo awali wakati barabara ilikuwa mbovu?
Kwa sasa kidogo tunawahi, yani kwa kifupi muda wa kusafirisha unakwenda kwa wakati. Kwa mfano kama zamani ulikuwa unatumia dakika 10, dakika ngapi, lakini sasa hivi 7 na mambo mengine yanakwenda baada ya barabara kuwa sawa.
Una kipi cha kuiambia serikali leo?
Kifupi mimi napenda tu niwaulize kwamba wanazingatia nini kupeleka maendeleo sehemu, kwa sababu hauwezekani kukuta sehemu anakaa watu zaidi ya 20,000 elfu ngapi afu maendeleo yanachelewa. Kwa kifupi hilo ni swali tunaomba tu waulize wao wanazingatia nini.
Jamaa ametoa swali gumu kidogo. Viongozi mnazingatia nini kupeleka maendeleo sehemu?
Kwa majina naitwa Abdalla Magoma, dereva bajaji na paki Mbae sokoni. Hali ya barabara kwa sasa hivi afadhali kidogo ukilinganisha na mara ya kwanza ilivyokaa. Yaani mara ya kwanza ilikuwa mbovu zaidi mpaka tukapiga piga kelele. Nashukuru mlikuja. Ni pia taarifa zenu kazi zimewafikia wale katika kupiga piga kelele kutusaidia hii. Sasa hivi kidogo nashukuru walivyokuja wamerekebisha rekebisha kidogo angalau.
Okay, sawa. Na ilikuwa inawachelewesha vipi kuweza kuongeza kipato?
Ilikuwa inachelewesha sana kwa sababu gani? Kuna wakati ilikuwa inahitajika utembee kwa haraka kidogo wawaishe. Baadhi ya abiria wanakuwa na haraka zao. Sasa kutokana na barabara yenyewe ilikuwa haisapoti, walikuwa wanalazimika wapande pikipiki. Kwa sababu pikipiki urukaji wake ni tofauti sana na bajaji. Kwa mwingine anakuwa na haraka yake, alikuwa abiria wa bajaji ila sasa anabadilisha mwelekeo akachukua pikipiki akaenda zake.
Wewe una kipi cha kuwaambia viongozi wa manispaa na TARURA ambao wameshughulikia jambo hili kwa haraka?
Kwanza cha kuwashauri cha kwanza ambacho cha kuambia, sisi tunawashukuru. Ila pia wajitahidi sana kusikiliza kelele za wananchi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyu jamaa ambaye tumekutana naye leo hii ni moja kati ya watu ambao walizungumza siku ya kwanza wakati tunafanya interview hii ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa barabara hii, na alizungumza, alifunguka kweli kuelezea hali jinsi ilivyo. Lakini kwa sasa barabara imechongwa. Yeye anazungumziaje kama dereva bodaboda? Bro, mambo yanaendaje?
Ah, Mimi namshukuru Mungu. Wala kama nilivyosema kwamba awamu ya kwanza niliongea na tuliongea sikuongea kwa ubaya, ila niliongea kwa sababu niliamini kwamba nachokiongea ni serikali yangu na naamini kabisa kwamba serikali yangu inauelewa zaidi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho nilikuwa huru, kwa sababu nchi yetu ni huru, na ndio maana nikaongea vile. Sikuwa na maana mbaya au sikuwa wasije kaninukuu vibaya kwamba kwa nini naongea mimi kila siku hapa.
Ulizungumza kama Mtanzania.
Mimi nilizungumza kama Mtanzania na mpiga kura vile vile. Kwa hiyo niliongea hili kwa viongozi wangu. Na kwa kuwa niliongea limewafikia na wamekuja kutufanyia kile kitu ambacho kilikuwa kilio chetu kwa muda mrefu. Mimi sina cha kuongea zaidi kikubwa cha kusema kwamba asante sana nawashukuru kwa hicho walichokiongelea, lakini kingine niwakumbushe kwamba wasipende kufanya vitu mpaka tuwaambie. Yaani inakuwa sio vizuri kwa sababu sisi tunakuwa na vinyongo, sisi ndo wananchi wao, maana kwamba sisi tunawachagua kwenye uongozi, wao ndo watusemee, wao ndo watufanyie hivi vitu ambavyo vinahitajika kufanya. Maana inatakiwa ifika sometime wajue wajibu wao ni nini. Na ningependa kuwapongezeni sana Faida TV kwa juhudi zenu mpaka kufika hapa, kujitoa, maana mmejitoa. Mwenyezi Mungu awalipeni au awazidisheni kwa hicho ambacho mnakifanya. Asante sana.
Sana bro.
Fresh.
Bwana huyo ni Saidi, tunamaliza naye katika siku ya leo. Ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza kuhusiana swala zima la barabara hii, na alizungumza kama Mtanzania, kama mwanamtwara, akaelezea hali jinsi ilivyo na changamoto na kuomba basi viongozi waweze kulifanyia kazi jambo hili kwa haraka. Tunashukuru alhamdulillah, jambo limekamilika na kwa sasa hivi barabara inapitika vizuri kabisa. Tumshukuru pia Saidi kwa sababu ni mmoja kati ya Watanzania ambao alithubutu kuzungumza na hajazungumza kwa ubaya, tusimnukuu vibaya. Amezungumza kama mpiga kura ambaye pia ana uchungu na kodi ambayo anaitoa kama mwananchi wa Tanzania. Mtazamaji wa Faida Online TV, nichukue nafasi hii kuishukuru ama kuipongeza serikali ya manispaa kwa kushirikiana na wakala wa barabara mjini na vijijini, yani TARURA, kwa kurekebisha barabara hii angalau kwa sasa inapitika ukilinganisha na hapo awali. Kwa hiyo pongezi kwa viongozi wote ambao wamefanyia kazi haraka mara baada ya Faida Online TV kuripoti ubovu wa barabara hii. Kutoka Mbae sokoni, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.